Bana, trending story sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu uhamisho aliofanya CEO wa EFM na TVE, anafahamika kama Majizo, na huu ni uhamisho ambao unamuhusu mtangazaji kutokea Wasafi FM anafahamika kama Jonijo, ambaye alikuwa akifanya kipindi cha Block 89 pamoja na The Bartender, vipindi ambavyo vilikuwa vikisumbua sana kutokana na content wise kuwa kubwa sana na watu walikuwa wakifaidi madini mengi kutokea humo. So Majizo ameonekana kumchukua Jonijo kutokea Wasafi FM na kumpeleka EFM pamoja na TVE. Amefanya utambulisho huo leo mara baada ya kupost teaser. Nafikiri Mr. Updater amekusanua hapa kupitia SamMisago TV. Ambacho amekifanya Majizo ni exclusive interview na Skywalker kupitia SNS, na ameongea mengi sana kuhusiana na uhamisho huu hapa pamoja na ukaribu wake wa sasa na Diamond Platnumz mara baada ya kumshtua kidogo kibiashara. Majizo amefunguka kuhusu kumchukua Jonijo kutoka Wasafi FM mpaka Uswahilini panafahamika kama EFM pamoja na TVE. Yeye Majizo mwenyewe amesema kwamba sio kisasi analipa kwa Wasafi Media, kwa sababu watu wengi sana wameitafsiri kama Majizo analipa kisasi, na hii ni kutokana na kile ambacho kilifanywa na Wasafi kuwachukua baadhi ya watangazaji akiwemo Maulid Kitenge kutokea EFM na kumpeleka Wasafi FM, ambapo sasa hivi anadunda dunda huko kupitia kipindi cha michezo. Lakini ameongea kwa ukubwa sana Majizo hiyo ya kisasi, na kwamba ameomba mashabiki waendelee tu kuifuatilia redio yake la wasitafsiri tofauti na biashara. Biashara imekaa hivyo, alichukua na yeye amechukua, sio kisasi amekifanya. Lakini pia Jonijo ni mtangazaji ambaye yeye alikuwa akimkubali tangu akiwa redio ambayo hata Wasafi yenyewe ilikuwa haija mchukua bado, naizungumzia Times FM, ambapo huko pia Majizo alikuwa akiwasiliana sana na bosi wa Jonijo kuhusiana na kumchukua. Ilitokea tu coincidence, yani dharura kwamba Majizo alisafiri, kwa hiyo mazungumzo yake na Jonijo aliishia njiani na baadaye Wasafi kuweza kumchukua na kuwa naye. So amerudi akamkuta tayari ameenda Wasafi Media, lakini yeye hakukata tamaa kwa sababu ni mtangazaji ambaye alikuwa akimkubali sana na hatimaye ametimiza lengo lake, na amesema yeye mwenyewe kwamba redio imekaa Kiswahili sana, lakini wataichop kidogo kuingiza entertainment pale ili kuweza kuwapa burudani watu wote. Na hawa Waswahili ambao wanatajwa humu ni kwamba wamekuwa na redio hiyo hapo tangu ikiwa haina kitu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanazidi kuiongeza burudani na kuzidi kuwafurahisha pia wale Waswahili kutokea TVE pamoja na EFM Uswahilini kabisa. Lakini pia Majizo kwenye exclusive interview hiyo aliweza kuweka sawa kuhusiana na kuwepo kwa tofauti baina yake na Diamond Platnumz mara baada ya kufanya uhamisho huu hapa. Lakini Majizo yeye mwenyewe aliweza kufunguka na kusema kwamba hawajawahi wala hajawahi kutokea kukorofishana au kuwa na tofauti na Diamond Platnumz, na hajawahi kutokea pia Diamond Platnumz au wote wawili kuweza kuvunjiana heshima. So isitafsiriwe kama kuna tofauti baina yake na Diamond Platnumz, na ni issue ya kibiashara tu, kwa sababu pia yeye alichukua na yeye amechukua, waendelee kulisongesha gurudumu la biashara zao za media kwa pamoja. So hayo ndio machache ambayo alifunguka Majizo, mmiliki wa TVE pamoja na EFM, na alikuwa akifanya exclusive na SNS. So nimeweza kukusogezea machache ambayo ameweza kuyazungumza, na endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter kuweza kufahamu pia kama je, ndo mwisho wa usahili au hii vunja vunja ya minyororo itakuwa inaendelea pale EFM na TV. Tuendelea kukusanua kupitia SamMisago TV. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @SamMisago. Subscribe pia YouTube channel yetu kama hujafanya hivyo, turn on notification ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Asante za nguvu zinaenda kwa DSTV pamoja na Vunja Bei.